Karibu sana katika kipindi chako muhimu cha Afya Bora na Kipato Imara. Mbele yako ni CEO na ni founder wa Afya Bora Kipato Imara. Hapa tunasaidia watu kuweza kujenga kipato kinachokua, lakini pia kuweza kuboresha afya zao kuwa bora zaidi. Kipindi cha leo kitakuwa ni hatua zipi muhimu za kuchukua kufanikiwa. Ili uweze kufanikiwa, ziko hatua muhimu tatu ambazo lazima uzichukue ili uweze kufanikiwa. Na hizi hatua zinajificha katika ratiba zetu za maisha za kila siku. Kuna aina ya routine au ya ratiba ya maisha ambayo tunaishi inatufanya tusiweze kufanikiwa. Na ziko aina ya routine au ratiba za kimaisha tukizifata zinatufanya tunaweza kufanikiwa. Sifa ya kwanza katika hatua za mafanikio ni accountability. Kuweza kuamini kuwa hakuna anayepaswa kulaumiwa na hakuna anayepaswa kushurutishwa zaidi yako wewe mwenyewe. Hii ni accountability. Kuamini kuwa you are the only person who is accountable for your life. Sasa watu wengi wanashindwa kuwa na accountability kulingana na aina ya maisha ambayo tumekuwa tukiyaishi. Kwa mfano, tumewekwa katika mifumo fulani ambayo tokea utotoni inatulazimisha kuona kwamba hatustahiki kufanya kitu fulani au tunakosea. Hii inaua uwezo wa kuwa accountable. Kwa hiyo inaua uwezo au capacity ya accountability. Kwa hivyo tunakuwa ni watu fulani ambao tunafatafata mkia muda mwingi na hatuamini kuwa tunaweza tukasimama mbele kufanya kitu kikubwa katika level kubwa za mafanikio. Na sifa ya pili ni lack of discipline, kukosa nidhamu. Wataalamu wanasema discipline is doing something that you don't like in a way like you like it. Yaani kufanya kitu katika namna ambayo hukipendi, lakini mtu akikuona unavyokifanya ni kama vile unakipenda. Moja ya discipline, waking up early, kuamka mapema asubuhi. Hii ni discipline. Fitness, physical training, kufanya mazoezi kwa ajili ya afya yako, hiyo ni discipline. Working for your financial growth, discipline. Kufanya kazi au kufanya vitu kwa ajili ya kukuza kipato chako, hiyo ni discipline. Working for your mental wealth, Reading books and attending mentorships, discipline. Kusoma vitabu na kuhudhuria katika mentorship za mafunzo ni discipline, hiyo ni nidhamu. Social wealth, Having good people in your surrounding, kuwa na watu muhimu ambao wanaokustahiki katika maisha yako, wanaokuzunguka pia ni discipline. Haiji tu, lazima kuna nidhamu iseti katika maisha yako. Kwa hiyo sifa ya pili ya kufanikiwa ni kuwa na discipline. Na ya tatu, ili uweze kuingia katika ulimwengu wa kufanikiwa ni kuwa na vision, kuwa na maono ya kuona mbali. Wanasema wataalamu, a person without vision can perish and a person with vision can exist. Mtu bila kuwa na maono anapotea, na mtu kwa kuwa na maono ana exist, anaishi. Kwa hivyo hautaweza kufika mbali kama hautakuwa na maono. Maono ni nini? Maono maana yake ni kuona vitu katika giza, katika hali ambayo unaviona kama viko katika mwangaza. Maono ni tofauti kwa kila mtu, lakini ukiamua kuyatafuta katika upande wako utayaona, na utayaona maisha yako kwanza yanakuwa vipi. Ndio maana watu wengi ambao wamefanikiwa ukiwaangalia, ukiwauliza, watakwambia nilikuwa na ndoto za kitu fulani, nilikuwa nawaza jambo fulani na nikafanya jambo moja mbili tatu, alafu nikaona tu mambo yamekuwa kama yalivyokuwa. Hayo yote ni maono, ni cheche za maarifa. Tunaita cheche za maarifa, yani brain sparks, cheche ambazo zinatokea katika ubongo ambazo zinakusababisha wewe akili yako iweze kuamka, kuweza kuona vitu ambavyo katika maisha ya kawaida huwezi kuviona. Na haya ni mambo matatu muhimu unayopaswa kuyazingatia ikiwa kama kweli unahitaji mafanikio ya leo, kesho na hata baadaye. Kuwa na maono ndugu yangu, kuwa na vision, kuwa na discipline, kuwa na nidhamu, lakini pia kuwa na accountability. Kuwa ni mtu ambaye Unaona ni wewe peke yake unastahili kulaumiwa na hakuna mwingine. Maisha yako yako katika mikono yako. Karibu sana Afya Bora Kipato Imara, tutakujengea uwezo uweze kuyaona maisha yako, uweze kuwa accountable, lakini pia uweze kutengeneza discipline kujenga mafanikio unayotaka. Ni Mbaraka Mbwambo, ni CEO and founder wa Afya Bora Kipato Imara. Tunapatikana hapa mtaa wa Tandamti na Lumumba, na huduma zetu mbalimbali za kusaidia vijana, kina mama, kina baba, waajiriwa na watu ambao wanatafuta namna ya kufanya kuongeza kipato chao. Tunawasaidia pia kuweza kuongeza streaming, kuongeza line za kusababisha wao waweze kujenga kipato kingine kinachokuwa katika muda wao wa ziada. Asante sana. Mafanikio ni kuamua kuanza sasa. Asante.